Moja inayomilikiwa na Saidi Mbaruk imeteketea kwa moto maeneo ya Mtoni kwa Kisasi, mkoa Mjini Unguja. Tukio hilo limetokea majira saa 10 za alfajiri wakati wakazi wa nyumba hiyo walipokuwa wamelala na kusikia harufu ya kuungua kwa vitu vilivyomo ndani ya nyumba hiyo. Akizungumza juu ya tukio hilo, Staff Sergeant Salama Zaharani Mbaruk kutoka kikosi cha zimamoto na uokozi mjini amesema wamefika eneo la tukio na kufanikiwa kuuzima moto huo licha ya changamoto ya njia katika maeneo hayo.
Tumeukuta moto unaendelea kuwaka. Lakini tumeendelea na kuzima, tumezima, tumeshirikiana na wananchi wa eneo hili, lakini changamoto kubwa inotupa uzito zimamoto njia, miundombinu, kwa sababu distance tuloeka gari na tulokuja huku kuzima moto distance kubwa sana. Wananchi yani nyumba wanajenga kwa kuto kujenga kwa mpangilio kwa wananchi. Lakini tunashukuru alhamdulillah, tumezima moto vizuri, tumeshirikiana na wananchi alhamdulillah, tunashukuru.
Staff Sergeant Salama amewataka wananchi kupiga 114 mara tu yanapotokezea majanga kama hayo.
Tunawataka wananchi inapotokea majanga ya moto kama haya wawe shapu kupiga namba yetu ya dharura ya zimamoto 114 ili tuwahi kuyakabili majanga haya kwa wakati.
Naye sheha wa shehia hiyo Zahra Hassan Mohamed amewashukuru wananchi kwa mashirikiano waliotoa kwa kuweza kuuzima moto huo.
Kwanza nishukuru kwamba kila mtu ambaye niliyemlaumu kutoa taarifa alidai kwamba alikuja eneo la tukio. Kwa hiyo mashirikiano yalikuwepo, isipokuwa tu utaalamu wa kuzima moto hawana. Lakini kwa mashirikiano wametoa mashirikiano majirani kwa kweli. Nishukuru kikosi cha zimamoto kwa sababu wao ndo wamepata taarifa hata kuliko mimi, na mimi ndo nimewakuta hapa. Ina maana wamejali muda. Kwa hiyo nashukuru wamefika mapema, hata kama wamekutana na changamoto hizi na zile, lakini mwisho wa siku jambo limekuwa.
Shuhuda wa tukio hilo Ibrahim Abias ambaye ni mkaazi wa nyumba hiyo anaelezea zaidi juu ya tukio hilo.
Yaani mimi kiufupi nimeshidukiwa. Katika kushidukizwa ndo nikatoka kwenye usingizi, ile kutoka kwenye usingizi chumba ndo tukakuta kimoja ndo kishashika moto. Na kushika moto ndo tukaanza kutoka, tukatoa vitu vichache. Vitu tulivyotoa, tumetoa simu, ila simu zingine zimebaki ndani. Katika kutoka ndani ndo yani vitu vichache tu ndo tumetoa tu asilimia kubwa tumetoa simu. Ila simu moja ndio imebaki ndani, vingine vimeungua.
Nyumba hiyo inaishi familia tatu na chanzo cha moto huo hakikuweza kujulikana kwa wakati huo. Nikiripoti Asma Mohamed.
Ewe mwananchi, kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar kinakutaka utoe taarifa mapema pindi unapokutwa na majanga. Piga namba 114, yani 114. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar.
Zimamoto, kikosi cha zimamoto.